Karibu tena, ila nikukumbushe kwamba baada ya habari hizi tutakuwa na mahojiano na moja kwa moja na Sami Mkaile ambaye ni communication strategist katika ofisi za DAP Kenya, ambaye atatusaidia kuona kuchanganua swala hili tuone kwamba iwapo kuna mgawanyiko katika muungano wa Azimio la Umoja. Baadaye ya matangazo basi utakuwa unaungana nami moja kwa moja kwenye mahojiano hayo. Tuandamane hadi tamati kwenye awamu hii ya pili. Na katika kaunti ya Vihiga ni kwamba askofu mkuu wa makanisa ya ADC ametoa wito kwa viongozi wa kiume kutowadhalilisha viongozi wa kike haswa walio kwenye viti vya ngazi ya juu. Aidha, askofu huyo amewarai walimu kusitisha mgomo ambao wameandaa kuanza siku ya Jumatatu.
Anapenda sisi namna hivyo. Vihiga mnasema namna gani? Gavana nani? Mraja kusaraku? Mraja kusaraku? Mrangoni?
Watu wengine katika nchi yetu na tamaduni zingine fulani bado zinafunga talanta za wamama, haziwezi kufanya kazi vizuri. Bado kuna watu wana mawazo ya kwamba wamama hawezi wakawa viongozi, na tofautiana vikali na mawazo kama hayo. Ukiona mama mwanamke ako mahali fulani kwa ofisi, atakanyagwa, atasukumwa, atasukumwa kama yale mnaona yanafanya kule Meru. Kung'ang'ana katika independent ticket, akapata kakiti kake kidogo ka governor. Jamii, wanaume wamezingira huyo mama, wamekanyaga yeye kweli kweli. Hana amani, hana mapumziko. My dear men, wacheni chuki. Mbinu ya kuleta gender balance kwa mambo ya serikali. Tunatafuta mbinu ya kukuza wamama hawa kama viongozi. Tunatafuta mbinu ya kuombea wamama hawa wasimame imara.
Yes. But mi naomba viongozi wa KNUT na KUPPET waende wakae na rais ama wakae na viongozi wao wengine wa TSC na rais, waone ya kwamba mambo ya walimu, walimu ndio nguzo yetu, ndio wanatufunza sisi wote. Sisi tunaweza shukuru hii serikali, mwanzo ikiingia ilituandikia walimu 56,000, na tulikuwa tunaomba tena waongeze hawa 46 wa JSS so that masomo yetu iflow vizuri, si namna hivyo?
Ndani ya nchi hii tukitaka ifaulu vizuri, wataalamu washike usukani. Swala hili la elimu katika nchi hii linaingizwa ndani siasa, alafu linaanza kutingika tingika namna hii. That is why unaona tunajaribu system hii haiendi, tunajaribu ingine hii haiendi. Ni kama watu tunakaa tukibahatisha. Sehemu zingine wamepanga mipango ya elimu imetulia, nchi zingine zimetulia kwa mipango zao za elimu, lakini Kenya bado. Naomba walimu ambao ni wataalamu wetu wakae na serikali, na shida mahali ipo itatuliwe haraka iwezekanavyo.